Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an, anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wanunazzilu minal Qur'an, na tumeteremsha ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, ma huwa shifaa, ndani ya kitabu hiki cha Qur'ani kuna mwongozo ambao bila shaka mwongozo huo utakaompelekea mtu kufikia katika ponyo dhidi ya maradhi ya aina mbalimbali. Lakini kadhalika akasema wa rahma, na tumeteremsha ndani ya Qur'an, katika ndani ya Qur'an hiyo kuna mwongozo ambao lau kama mtu ataufata mwongozo huo kwake itakuwa ni rehma. Lakini Allah anasema wala yazidu dhalimina illa khasara, na wala Qur'ani haitawazidishia madhalim wale ambao hawana mpango wa kuiamini Qur'ani, wale ambao wanaipuuza na kuidharau Qur'ani, wale ambao wasiokuwa na maarifa ya kujua maalumati ndani ya Qur'ani. Hakuna kinachozidi kwao wao katika neema na fadhila za Qur'ani, ila kwao huwa ni hasara tu katika hali ya aina moja au nyingine. Ndugu zangu, leo nataka nitoe ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala liibtali sihri wa ifsadi al-umur, kwa mtu ambaye bila shaka amesibiwa na masala ya uchawi. Sasa hii ni tiba mujarabu kwa ajili ya kubatilisha, kwa maana kutegua matego ya kichawi. Lakini kadhalika kwa yule ambaye anayeharibikiwa sana majambo yake, tunataka tukupe njia kwa taratibu za Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika haya ambayo tunayoyazungumza, Qur'ani ili uitumie iweze kuwa ni ponyo au ni tiba, inazo turuki, njia ambazo zinazotakiwa upite katika njia hizo ili uweze kufikia katika ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na sio kusoma soma tu kama wanavyofanya baadhi ya watu, ya kwamba umeshuka Qur'ani yako ukafungua suratu Yasin, basi ukaanza bismillahir rahmanir rahim Yasin wal Qur'anil Hakim mpaka mwisho, kwa sababu kuna tofauti baina ya kuisoma Qur'an ilajiyan na kuna tofauti baina ya kuisoma Qur'an fi salah na kuna tofauti baina ya kuisoma Qur'ani katika mauidha na mfano wa hayo. Kwa maana ya kwamba hii Qur'ani namna ilivyo katika nyanja zake, kuna tofauti baina ya kuisoma Qur'ani katika masala ya kitibi. Kuna njia za kuisoma Qur'ani katika mfumo wa matibabu.
Lakini kadhalika kuna njia za kuisoma Qur'ani katika kisimamo cha sala, lakini kuna njia ya kuisoma Qur'ani kwa kutolea mauidha. Vitu vyote hivi vinakwenda tofauti biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo siku ya leo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tutakwenda kutazama ibtalu sihri wa ifsadul umur, kwa maana kubatilisha au kutegua matego ya kichawi kwa kupitia Qur'ani, na hata kwa mtu ambaye mipango yake, mambo yake, shughuli zake, muashara wake, kwa maana mahusiano yake yamekuwa yanaharibika hapa na pale, labda kwa sababu ya uwepo wa sihri katika hali ya aina moja au nyingine. Nini utafanya hapa sasa? Naomba uchukue kalamu na karatasi nikupe ilmu ili uweze kufanya wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na iwapo kama utashindwa kufanya wewe mwenyewe, ukitaka kumshughulisha mtu aache yake afanye ya kwako, ipo kanuni inayosema in tushghili nnasa tagharam thamana, iwapo utawashughulisha watu waache yao kwa ajili ya kudili na yako, lazima ugharamie thamani ya wewe kuwashughulisha watu katika kuachisha majambo yao ili washughulike na mambo yako katika hali ya aina moja au nyingine. Bila shaka kwa mtu ambaye atakayetaka kubatilisha sihri hizi, basi jambo la kwanza inatakiwa mtu huyu aandike aya hizi, na kisha baada ya kuandika aya hizi ataandika maneno haya ambayo yote nitakusomea kwa taratibu kabisa, alafu kisha baada ya hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala atafanya yafuatayo. Moja, uktubu amana rasul, utaandika hizi aya kwa maana utaanza a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Haya ndiyo maneno au ndizo aya utakazoziandika bizafaran, kwa kutumia wino wa zafaran biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika baada ya kuandika aya hizi amana rasul, kisha utaandika ayatal kursi, bimaana Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, mpaka pale wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa alaliyu alazim. Kisha baada ya kuandika utasema maneno haya: abtaltu sihra kulli sahirin bismillahir rahmanir rahim wa aina kulli aini bismillahir rahmanir rahim wa makra kulli makirin bismillahir rahmanir rahim Wa khad'a kulli khadi'in bismillahir rahmanir rahim. Wallahu min waraihim muhit. Bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfudh. Yote haya utaandika kwa wino ambao ni za'faran biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo, watamhuha, utaifuta na iwe kombe maalum, iweke katika chombo kilicho safi. Alafu kisha baada ya hapo utaanza kusomea aya hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa maana utaanza a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqaumil kafirin. Utasoma hizi aya kwa idadi ya maneno yanayopatikana katika Ayatul Kursi. Yani utahesabu Ayatul Kursi ina maneno mangapi? Basi ile idadi ya maneno ya Ayatul Kursi ndiyo ambayo utaifanya idadi ya kusomea aya hizi katika yale maji ambayo tayari kwa sasa umeyafuta, yamekuwa kombe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo utasomea Ayatul Kursi kwa idadi ya maneno yanayopatikana katika aya hizi, kwa maana amana rasul mpaka ala qaumil kafirin. Hisabu ni maneno mangapi? Kisha utaisoma Ayatul Kursi kwa hisabu au idadi ya maneno yanayopatikana katika amana rasul mpaka mwisho wa Suratul Baqara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kumaliza kusoma amana rasul kwa idadi ya maneno yanayopatikana katika Ayatul Kursi, na kisha ukasoma Ayatul Kursi kwa idadi ya maneno yanayopatikana katika amana rasul mpaka mwisho wa sura, kisha utasema maneno haya: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, abtaltu sihra kulli sahirin, bismillahir rahmanir rahim, wa aina kulli aini, bismillahir rahmanir rahim, wa makra kulli makiri, bismillahir rahmanir rahim, wa khad'a kulli khadi'in, bismillahir rahmanir rahim, wallahu min waraihim muhit, bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfudh. Kisha baada ya kumaliza idadi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Watadau fihi awraqa sidri, utaweka ndani yake majani ya mti wa mkunazi. Watashrabu wataghsil 21 yauman, alafu utatumia sayo maji kuwa unaoga na kunywa kwa muda usiopungua masiku 21. Wataghsilu watashrabu marrataini yaumiyan, lakini kunywa na kuoga ni mara mbili kwa siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ibtalu sihri katika majambo ambayo iqtadatuhu tajriba, yaliyofanywa majaribio sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na neema kubwa ikapatikana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu, lau kama unataka maalumati ya Qur'an katika sala la ibtali sihri, pita katika njia hizi ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Iwapo utashindwa wewe kuyafanya haya na ukatamani labda mwalimu pamoja na timu yake waweze kukufanyia popote pale ulipo duniani, inawezekana, lakini kanuni iko pale pale, intushghili nnasa taghram thamana, iwapo utamshughulisha mtu aache mambo yake kwa ajili ya kudili na kushughulikia majambo yako, lazima ugharamie thamani ya wewe kumshughulisha mtu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni njia nyepesi sana ambayo wewe hapo ulipo unaweza kutumia taratibu hizi, na insha Allah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala majambo yatakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema likulli da'in dawaun. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema likulli da'in, hii nakira, da'in in hii nakira, kwa mujibu wa watu wa balagha wanasema nakira hii tadullu ala tanwi'i, inajulisha katika kutengeneza aina mbalimbali. Likulli da'in, kwa maana likulli naw'in min ad-da'i, yani katika kila aina ya ugonjwa dawaun o naw'un min ad-dawai, ina aina ya matibabu na dawa zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Qur'an unapotaka kuifanya iwe ni tiba ni tofauti na namna ambavyo unavyoisoma katika visimamo vya swala, tofauti kabisa. Lakini kadhalika unapotaka iwe mauidha ni tofauti na namna unavyoisoma katika visimamo vya swala, wahalumma jarra na mengineyo. Kila mahala kuna taratibu zake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kabuli na ijaba na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, fuata utaratibu huu, mambo yatakwenda vizuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.